Tunakumbuka kwamba tarehe 20 na Jumapili ijayo, kimsingi tarehe 23 itakuwa ni mtanange wa kukata na shoka, dabi ya Kariakoo, majira ya saa 11 kamili jioni kupitia Azam Sports 1 HD utaweza kushuhudia mtanange huo. Lakini tunafahamu kwamba wadhamini wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ni NBC, na hii ni ligi kuu ya NBC na huu ni mchezo wa ligi kuu. Tutazungumza zaidi maandalizi kuelekea mchezo huo, lakini zipo fursa pia kwa Watanzania ama nafasi kwa Watanzania kuweza kujishindia tiketi za kuweza kuhudhuria mchezo huo. Lakini udhamini huu umekuwa na manufaa gani kwa Watanzania? Ni jambo ambalo pia tutalimulika hapa, na tayari tumetembelewa na maafisa kutoka NBC, moja ya benki mashuhuri hapa nchini, Godwin Semunyo ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na mahusiano kwa umma. Karibu sana Semunyo. Hali kadhalika David Raymond ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko kutoka NBC. Karibuni sana bana.
Asante sana.
Mimi nimeona nikasema ewa
Naam, kumekucha.
nyuso zenu za furaha inaashiria kwamba mambo ni mazuri kuelekea tarehe 23, sio?
Mambo ni mazuri.
Naam, naam.
Maandalizi yakoje mpaka sasa?
Yes, maandalizi yamekwenda vizuri. Sisi kama wadhamini tuna furaha kuona kwamba mwamko wa mpira wa ligi ambayo tumewekeza umefika katika level za juu sana. Naweza kusema zaidi ya 100% tuko tayari Watanzania wafurahie ligi hii ambayo kwa kweli imechukua nafasi kubwa sana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Yeah.
Safi kabisa. Na nini ambacho kinaendelea hivi sasa kwenye maandalizi haya? Kwa sasa nini ambacho kinaendelea? Nimesikia pia kuna mambo ya watu ambao kuna nafasi pia ya watu kushinda tiketi za kwenda kutazama mpira. Karibu sana David.
Yeah, asante. So kama ambavyo na Godwin amegusia hapo, udhamini wetu sisi hatuangalii tu kibiashara, lakini ni jinsi gani tunaweza kuacha alama na ku leta maendeleo ya soka nchini, kwamba miaka 5, 10, 20 baadaye watu waseme kwamba NBC alitoa mpira sehemu moja akaupeleka sehemu nyingine. Na kwa upande wa I mean, katika kufikisha hilo ama kufanikisha hilo kwa namna moja au nyingine, kuna vitu mbalimbali ambavyo tunafanya, na labda nigusie tu mfano kwenye maendeleo yetu ya soka ukiachilia tu udhamini, lakini pia tumekuwa tukitoa product mbalimbali kama vile bima kwa ajili ya wachezaji na familia zao, lakini vile vile tumekuwa tukirahisisha upatikanaji wa tiketi za kwenda viwanjani.
Ndio.
Sasa hivi kupitia mawakala wetu watu wanaweza wakanunua zile card, lakini vile vile wanaweza wakalipia tiketi za kwenda kuangalia mechi. Kwa hiyo tunaondoa ule usumbufu ambao ulikuwepo hapo awali. Na kama unavyofahamu mtandao wetu wa matawi ni mkubwa sana sana, na hivi karibuni tu tumeweza kufikia pia wakazi wa Kigamboni kwa namna ya kitofauti ambayo nadhani mwenzangu Godwin ataielezea vizuri. Yeah.
Sasa karibu sana Godwin, hilo.
Yes, kwa hiyo sisi benki ya NBC tumefungua tawi jipya pale Kibada ambalo sasa lina kama takriban wiki ya pili, na tunawakaribisha wateja wetu kwenye tawi lile.
Ndio.
Ukienda kufungua akaunti, ukienda kufanya muamala, ukienda kuzindua akaunti yako ambayo tunaita dormant, utajishindia nafasi ya kupata ticket ya kwenda kuangalia mtanange huu. Na sio ticket tu, tunatoa usafiri wa kutoka Kigamboni, tutakupeleka uwanjani, utashuhudia mechi, tutakurudisha bure kabisa, tutakurudisha kabisa Kigamboni.
Bure.
Na pale kuna tiketi 50 ambazo ziko tayari kwa sababu hiyo, na zinaweza kuongezeka kutokana na demand iliyoko pale. Kwa hiyo wakazi wa Kigamboni bado una nafasi leo na kesho. Fika kwenye tawi la NBC pale Kibada, fungua akaunti yako. Kama una akaunti hujatumia muda mrefu, basi weka hela, fanya muamala.
Ndio.
Kuna draw ambayo unaweza kujishindia nafasi pale, uchukue karatasi utapata zawadi yako. Wale washindi wa ticket VIP treatment tutawapeleka uwanjani na kuwarudisha.
Bana, hiyo kubwa kabisa hiyo, watu wa Kigamboni sio wanasubiri nini?
Naam. Naam.
Tarehe 23 si mbali.
Kabisa kabisa.
Naam.
Mambo ni makubwa na kimsingi mimi mwenyewe nimeshuhudia tofauti na miaka iliyopita. Sasa hivi kwanza mzigo ni mkubwa ambao mmeweka kwenye ligi, zawadi zimeongezeka, ligi imekuwa na msisimko zaidi, na of course kimsingi pia mkishirikiana na wengine ambao wanadhamini ama wanaweka nguvu kama vile Azam Media Limited. Mpaka hivi sasa mnajivunia nini kwenye uwekezaji wenu ama udhamini wenu kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Ya, niseme kwamba kwanza benki ya NBC ilivyoingia ilikuwa ni udhamini wa ligi soka, tukijua kama vile ligi zingine zinavyodhaminiwa kwa uwekezaji huo. Lakini baadaye imegeuka kuwa jukwaa kubwa sana la uwekezaji. Naweza kukuambia kuna zaidi ya ajira 7,000 za moja kwa moja ambazo zimepatikana katika ligi, wachezaji, marefa, mabenchi ya ufundi ambao wote hawa ni kipato kimeingia. Lakini kuna ule mnyororo wa uchumi sasa. Mabasi, watu wa usafiri, mahoteli, masoko, wauzaji wa jezi, wachuuzi wa machinga, mamilioni. Hawa wote wamepata ajira kutokana na ligi hii.
Ndio.
Ambapo hapo tumeongeza moja kwa moja vipato vya familia vimeongezeka, pato la taifa limeongezeka. Kwa hiyo tunafikiri ligi hii sasa imetoka kuwa mchezo wa mpira na kuwa jukwaa la uwekezaji.
Ndio.
Kwa kweli tunajivunia sana.
Sawa sawa. Devi, kwenye unavyozungumzia namna ambavyo mnaifanya hiyo inakuwa pia ni fursa kwa wananchi wote. Amegusia hapa masuala ya ajira na mambo mengine, lakini ukitazama katika muktadha huo wa masoko na nini, namna gani ambavyo nyie mnashuhudia NBC ikiuzika kwa Watanzania na mapokeo pia ya Watanzania? Karibu sana.
Okay, tumekuwa na mipango ya muda mrefu ya kufikia wateja wetu, lakini vile vile kufikisha hizi huduma zetu kwa Watanzania zaidi. Na udhamini huu umekuwa kama ni chachu zaidi ya kusaidia sisi kufika pale, kwa maana ya kwamba thamani ya chapa yetu inazidi kukua, lakini vile vile uelewa ama ile awareness ya bidhaa zetu na huduma zetu kwa watumiaji ama walaji pia nayo imeongezeka katika namna ya pekee, na hata kule kukubalika kwa chapa kwa namna ile ukilinganisha kabla ya udhamini na hata sasa, utaona kabisa kwamba imekuwa kubwa. Lakini vile vile nigusie kwamba katika kipindi cha miaka miwili nyuma, kwa maana ya kabla ya udhamini na hata baada ya sisi kuingia kwenye udhamini, tumekuwa na kampeni ya kupanua wigo wa huduma zetu. Kama sasa hivi niseme tu, tumefikia idadi ya kuwa na 11% ya mtandao wa mawakala. Yaani mawakala wote walioko nchini sisi tuna 11%. Na ikumbukwe tu miaka mitatu nyuma, miaka minne nyuma tulikuwa 0. Kwa hiyo ile expansion sasa hivi tuna mawakala zaidi ya 8,000. Hii inaenda sambamba na udhamini wetu wa ligi. Hii yote ni kuhakikisha ya kwamba jinsi benki inavyokuwa na kupanua wigo wake, lakini vile vile chapa na thamani yake pia inazidi kuongezeka, huku tukiendelea kutoa huduma bora. Tumekuwa tukisifika sana kwenye hilo la upande wa huduma bora. Kwa hiyo ni cha kujivunia.
Sasa ukiachana na udhamini ambao mmeweka kwenye ligi kuu, kwa sababu kimsingi ukijaribu kuangalia Watanzania wengi wanategemea soka kama moja ya burudani yao. Mmewekeza kwenye ligi kuu, jambo la Watanzania, lakini kuna sehemu nyingine labda ambayo mnatazama kama nafasi pia ya kuweza kuwainua Watanzania, labda kuwekeza kwenye michezo mingine ama nafasi zile ambazo labda hazijapewa kipaumbele zaidi.
Tuna uwekezaji mkubwa sana kwenye mchezo wa riadha kwa kupitia NBC Marathon ambayo tunaitumia kukusanya pesa kwa ajili ya kusaidia mapambano zaidi ya kansa ya kizazi.
Ndio.
Lakini hili linaendana zaidi na sisi kwenye ku add value, pamoja kwamba ligi tumeidhamini kwa kuweka pesa ya udhamini wa ligi, lakini pia tumeongezea value kwa kutoa zaidi bima. Unaona, tumetoa bima kwa wachezaji wote na mabenchi yote ya ufundi. Hii ikionyesha kwamba tunaenda zaidi ya mchezo wa mpira.
Kwa sasa hivi wachezaji wote wa timu zote
Wachezaji wote wana bima ya afya na bima ya kazi. Kwa hiyo akiumia uwanjani hana wasiwasi, na akiumwa ana bima pia nyingine ya matibabu.
ana uhakika.
Lakini hii haiishii kwa wale wachezaji 11. Ni wa timu, ni benchi nzima la ufundi, timu nzima pamoja na familia zao. Hii yote ni kwenye ku add value. Kama David alizungumza pia, tumeongeza value kwenye ligi kwa kuweka mchezaji bora wa kila mwezi. Kila mwezi kuna mchezaji bora na kocha bora ambao watazamaji watawapigia kura, mshindi. Utaona Jumamosi, Jumapili wakati wa mechi kocha bora wa mwezi atapata shilingi milioni 1, mchezaji bora wa mwezi atapata shilingi milioni 1.
Kama wanavyofanya wenzetu Ulaya.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kuongeza value katika mchezo huu ili hata yule mtu wa mwisho ambaye anatazama kwenye Azam TV ajue ana nafasi ya kumpigia kura mchezaji anayempenda aweze kushinda.
Ongeza chachu
Kwa hiyo mwisho wa siku tunaendelea kufanya michezo mingi zaidi iweze kuingia katika mfumo wetu, lakini pia Watanzania ambao ndio walaji waendelee kunufaika na benki yao kubwa kabisa.
Katika hayo yote tutarajie nini? Watanzania watarajie nini kutoka kwenu?
Huduma bora. Hii ni benki yenye uzoefu kuliko benki zote unazoziona hapa nchini. Ndio benki ya kwanza kabisa, benki mama. Lakini vile vile ni benki ambayo ni ya kizalendo, ina umiliki wa serikali ndani.
Ndio, ndio.
Na ni benki ambayo imekuwa ikikua kwa kasi sana. Nikupe tu mfano, katika miaka mitatu, mwaka juzi tulifunga na faida ya bilioni 13, mwaka uliofuata tulifunga na bilioni 60, na mwaka huu Hiyo ni faida.
Faida hiyo.
Na mwaka huu tunatarajia makubwa zaidi. Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo inakuwa kwa kasi sana katika kufikia ile potential ambayo ipo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia kwa kweli kwa kuwa benki ya kizalendo ambayo inafanya mambo makubwa nchini.
Sawa sawa hiyo.
Naam, kuelekea sasa mchezo wa Simba na Yanga Jumapili, nini ambacho mnawaambia?
Tunawaambia Watanzania walioko Dar es Salaam wanaoweza kufika wafike uwanjani. Tutawapa, nashindwa kupata neno vizuri, tutawapa experience ya maisha yao toka wanaingia uwanjani, mechi mpaka wanaondoka. Hatuwezi kusema hapa, lakini kwa sababu Azam TV nyinyi ndio maswaiba wetu, walioko nyumbani wataona. Lengo letu ni kufanya mchezo wa mpira uwe ni mchezo wa familia. Njoo na mtoto wako uwanjani, njoo ushuhudie dakika 90, lakini Njoo na mwenza wako.
Njoo na mwenza wako.
Yes, kabisa kabisa. Tumetoka kwenye ule mpira ambao una wasiwasi. Njoo uwanjani, tunataka kufanya mchezo huu wa mpira toka ulikotoka uwe ni mchezo wa kifamilia. Karibu tarehe 23. Kuna vitu vingi ambavyo nikivisema naweza nikaharibia utamu kwenye Azam TV, Azam itaonyesha, but kikubwa tunachotaka kusema kwa ajili ya kufikia kwenye mechi hii, mpira huu sasa ni burudani ya familia, sio ya mtu mmoja.
Bana, shukrani sana.
Na kukuongezea tu hapo, nadhani joto ni kali sana huko nje kwa dabi, kwa sababu timu zote bado ni wawakilishi wetu kimataifa.
Kukuongezea, Ndio.
Na tunajua ubora wa hizi timu, uwekezaji ambao umefanyika. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakuwa na soka lenye ushindani mkubwa sana pale. Kuwakumbusha tu watu pia ambao watapenda kuangalia kupitia Azam TV wanaweza kulipia ving'amuzi vyao ya ama visimbuzi nadhani Kiswahili fasaha, kupitia NBC wakala, lakini vile vile NBC Kiganjani ambayo ni huduma wanaweza kuipata kupitia simu zao. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ningependa kuwakumbusha, na vile vile wakati tiketi zao mapema zaidi.
Ndio.
Ndio.
Sema wameshindwa kulipia visimbuzi.
Haya bwana.
Mkononi tunalipa.
Hakika.
Yes.
Na basi asanteni sana kwa kuja. Lakini nikiangalia kwa haraka haraka sitasema, lakini naona kabisa Simba ni yupi, Yanga ni yupi.
Ni Taifa Stars. Na Mtibwa.
Mimi nikiangalia najua Simba ni yupi, Yanga ni yupi. Au niseme? Ngoja niache.
Stiri.
Ngoja nisitie neno.
Na.
Haya bwana, tunakomea hapo na tulikuwa na waandamizi ya maafisa kutoka benki ya NBC, wadhamini wa ligi kuu soka Tanzania bara, Godwin Semunyu, mkuu wa kitengo cha mawasiliano, halikadhalika David Raymond ambaye ni mkuu wa kitengo cha masoko. Mimi naitwa Goodluck, niko na Hilda. Tutaendelea baada ya mapumziko mafupi.